Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Basi kwa neema na rehema za Mungu katika mafundisho haya ya bure ya kibibilia, hili ni somo la pili tukiwa bado tuko katika kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo chapter 1. Acha tuamini tuombe. Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, tunasema ni asante. Sifa na utukufu ni zako kupitia mwana ambaye ni Yesu Kristo. Mungu atuhesabu hii kama ukawaida Bwana. Mungu, tunaona rehema na neema zako unavyozidi kufungulia neno lako na wengine wakizidi kufunguliwa Bwana. Mungu tunaomba nenda ukatende Bwana, nenda ukaongee Bwana, nenda ukaokoe nafsi Bwana hata kupitia mafundisho haya yako katika Mathayo chapter 1 Bwana. Mungu asante, zidi kutufafanulia zaidi na zaidi Mungu. Acha hata katika mafundisho haya watu wakaokoke Bwana. Acha katika mafundisho haya wale waliokoka wasimame Bwana, wazidi kufundishika na wawe walimu Bwana. Mungu, neno lako haliendi bure Bwana. Litakaponyesha katika mioyo yetu Bwana, nenda ukatoe walimu mtakatifu wa Israeli kwa rehema na neema zako ambazo watafundisha kizazi na kizazi na vizazi vifundishike mtakatifu wa Israeli. Unasema mtu yote asiyedumu katika mafundisho hana Mungu na hana Kristo, bali wale watakaokaa katika mafundisho Bwana na kudumu katika mafundisho watakuwa na Mungu na watakuwa na Kristo. Tusaidie Bwana, tusidharau mafundisho haya, kwa sababu tunapodharau mafundisho yako Bwana ni sawa na tumemdharau Baba na tumemdharau Mwana. Tusaidie Bwana, tukumbatie mafundisho haya, kwa sababu tukiwa na mafundisho haya tuko na Baba na tuko na Mwana. Mungu saidia ndugu wapendwa ambao wako Tanzania Bwana, Abraham Mabanda na mkewe Bwana, ushirika ulio mahali pale Bwana, pia nenda ukakutane nao katika jina la Yesu Kristo Bwana, na wengine wote Bwana ambao wanafuatizia mitandaoni Bwana, Mwendwa Mbabu na wengine wote Bwana, naomba Bwana uwafikie Bwana, na ni kwa jina lake Yesu Kristo tumeomba na tukiamini. Amen. Asante. So tutaangalia kitabu cha Mathayo. Nakumbuka katika lile somo la kwanza tuliangalia kitabu cha Mathayo, tukaangalia ukoo wa Yesu Kristo na baadhi ya tofauti zingine na tofauti zingine. So tutarudi hapo hapo katika Mathayo chapter 1. Naweza kuanza mstari wa kwanza.
Mathayo takatifu 1 mstari wa kwanza. Habari za ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Abrahamu.
Mstari wa pili.
Abrahamu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake.
Mstari wa tatu.
Yuda akamzaa Peresi na Zera, ambao mama yao alikuwa Tamari. Peresi akamzaa Esroni, Esroni akamzaa Aramu, Aramu akamzaa Abinadabu, Abinadabu akamzaa Naasoni, Naasoni akamzaa Salmoni, Salmoni akamzaa Boazi, na mama yake Salmoni alikuwa Rahabu.
Endelea.
Boazi akamzaa Obedi ambaye mama yake alikuwa Ruth. Obedi akamzaa Yese.
Mstari wa 16.
Mstari wa 16. Yakobo akamzaa Yusufu ambaye alikuwa mumewe Maria mama yake Yesu aitwaye Kristo.
Yeah, paka hapo. Wazoona kuna neno limekuwa likiregelewa hapo. Akamzaa, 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 akamzaa. Ili neno limekuwa likiregelewa katika ukoo wa Yesu Kristo. Akamzaa, akamzaa, akamzaa. Leo tuangalie jinsi mwanadamu anazaliwa mara ya pili, kwa sababu tukiangalia ukoo wa Yesu Kristo waongea kuhusiana na akamzaa, akamzaa, akamzaa. Mungu anaweka kwa ukoo wa Kristo onesho la kimwili, lakini Mungu akiwa anatazamia hili onesho la kimwili litulete katika onyesho la kiroho. So tukiona kimzaa tunaona sana. Hakuna family planning hapa. Tunaona Ruth anazaa, tunaona Rahab anazaa. Tunaona Mariam kwa uwezo wa Roho Mtakatifu anazaa Yesu Kristo. Hapa hakuna kitu ambacho kinaitwa kama family planning. Huu ukoo ni ukoo ambao Mungu anataka ukoo uendelee, watu waendelee kuzaa, waendelee kuzaa. Vile tunaona wanazana kwa kimwili, ndio Mungu anataka tuondoe mind yetu kwa kimwili sasa, tuje katika ulimwengu wa kiroho. Ni furaha ya Mungu watoto wao wanazaliwa kutoka ufalme wa giza kuja ufalme wa nuru. Ndio maana tunaona akamzaa, akamzaa, akamzaa. Hakuna tasa katika ukoo wa Yesu Kristo. Akamzaa Abrahamu akazaa, Isaka akazaa, Yakobo akazaa. Inaenda hivyo. Lakini tukifika kwa Yesu Kristo tunaona uzao ambao uko tofauti. Vile Abrahamu alizaa, vile Isaka alizaa, vile Yakobo alizaa. Abrahamu akazaa na Sara, Isaka akazaa na Rebeka, Yakobo akazaa na Lea na Raheli. Tukija huu ni onyesho la kimwili. Lakini tukifika 16 kuna Mungu anatutoa sasa kwa onyesho la mwili, anatutoa, anatuonyesha uzao kwa pamoja, uzao wa kiroho. Uzao wa kiroho, onyesho la uzao wa kiroho. Unaweza soma 16 tafadhali.
Mathayo 1 mstari wa 16. Yakobo akamzaa Yusufu ambaye alikuwa mumewe Maria mama yake Yesu aitwaye Kristo.
Hatuoni Yusufu akamzaa Yesu. Hatuoni Yusufu akamzaa Yesu. Tunaona Mariamu, alafu tunaona akamzaa, aliyemzaa Yesu. So hapa kuna kitu Mungu anatuonyesha, licha kuwa kuna umwili, Mungu anaonyesha wanadamu wanazana kimwili. Alafu anakuja 16 anaonyesha uzao mwingine wa kiroho. So ni onyesho la kimwili kwa ukoo wa Yesu Kristo, ikiwa inaashiria onyesho la kuzaliwa katika kiroho. Umeelewa? So tukiona kamzaa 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 kimwili kimwili kimwili. So reflect, njoo nao ndani. Niangalie tukifika 16 tunaona uzao wa kiroho, kuzaliwa katika roho. Naweza angalia Luka 1 kuweza soma 26 kwanza.
Luka Mtakatifu 1 mstari wa 26. Mwezi wa sita baada ya Elizabeti kupata mimba, Mungu alimtuma malaika Gabrieli aende Galilaya katika mji wa Nazareti. 27. Kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu mmoja jina lake Yusufu wa nyumba ya Daudi. Jina la huyu mwanamwali bikira ni Maria. Naye malaika akaja kwake akamwambia, salamu wewe uliyebarikiwa, Bwana yu pamoja nawe. Maria akafadhaishwa sana na maneno haya, akajiuliza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Ndipo malaika akamwambia, usiogope Maria, umepata upendeleo kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanaume, na utamwita jina lake Yesu.
Endelea.
Yeye atakuwa mkuu, naye ataitwa mwana wa Aliye Juu. Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Atamiliki nyumba ya Yakobo milele, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Maria akamuuliza huyo malaika, madamu mimi ni bikira, jambo hili litawezekanaje? Malaika akamjibu, Roho Mtakatifu
Roho Mtakatifu
Atakujilia juu yako,
Atakujilia juu yako,
nazo nguvu za yeye aliye juu
nazo nguvu za yeye aliye juu
zitakufunika kama kivuli.
zitakufunika kama kivuli.
Kwa hiyo mtoto atakayezaliwa
Kwa hiyo mtoto atakayezaliwa atakuwa mtakatifu,
atakuwa mtakatifu, naye ataitwa mwana wa Mungu.
naye ataitwa mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So tukirudi sasa katika Mathayo, tukiona Mathayo 1:2
Mathayo Mtakatifu 1 mstari wa 2. Abrahamu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake.
Mstari wa 16.
Mstari wa 16. Yakobo akamzaa Yusufu ambaye alikuwa mumewe Maria mama yake Yesu aitwaye Kristo.
Yeah. So twaona Abrahamu akimzaa Isaka, anamzaa kwa njia ya kimwili. Abrahamu anakutana na Isaka. Samahani. Abrahamu anakutana na Sara, alafu Isaka anafanya nini? Anapatikana. Alafu tukiona Yakobo anakuja, Isaka anakuja anakutana na Rebeka. Alafu tunaona Yakobo anafanya nini? Anapatikana. Alafu tunaona Yakobo anakuja anakutana na Lea. Alafu Yuda anapatikana. Sawa, Yuda ndio next. Yuda anafanya nini? Anapatikana. Yuda anakuja anakutana na nani? Tamara. Alafu Perez na Zera wanafanya nini? Wanakutana. Ni kimwili. Lakini Mungu hapuuzii kimwili. Anaonyesha huu ndio moyo wangu. Alafu anashuka mpaka 16. Tunamwona Mariamu ni bikira. Alafu tunaona Roho Mtakatifu anamjilia Mariamu, anamfinika. Alafu nguvu za Mungu zinakuwa kama wingu juu ya Mariamu. Alafu kile ambacho kinazaliwa katika tumbo ya Mariamu ni kitakatifu, ni mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. So uwezaona tuanza na kuzaliwa kwa mwili, alafu Mungu anasema stop sasa kuzaliwa kwa mwili. Sasa hii iliyozaliwa na mwili, wacha sasa ilete kuzaliwa katika roho. Na huo ndio moyo wa Mungu. Umeelewa? So neno huwa likisomwa, hilo wingu huwa liko. Ukishazaliwa tu mara kwanza, neno likisomwa, kwa unasikiza injili, hilo wingu linakuja, linakava. Liko tayari. Roho Mtakatifu yuko tayari kumweka Kristo ndani ya moyo wako. Roho Mtakatifu yuko tayari kuzama ndani ya moyo wako. Kila unasikia injili, kila unaposikia injili na kutubu kwa moyo na kuiamini, inafanyika hivi. So tukiangalia pia kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 1:26,
Mwanzo 1:26. Ndipo Mungu akasema, tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, watawale juu ya samaki wa baharini na ndege wa angani, juu ya mifugo, juu ya dunia yote na juu ya viumbe wote watambaao juu ya nchi.
27.
Kwa hiyo Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake mwenyewe.
Mungu anamuumba mwanadamu, anamuumba kwa mfano wake mwenyewe.
Kwa mfano wa Mungu alimuumba.
Kwa mfano wa Mungu alimuumba.
Mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Kwa mfano wa Mungu na sura yake. Mungu aliumba mwanaume na akaumba mwanamke. Kwa mfano wa nani? Mfano wake, sura yake. So watu wakizaliwa mara ya pili wanaumbwa tena kwa mfano wa Mungu na sura ya Mungu. Endelea.
Mstari wa 28.
Haijaisha hiyo.
Kwa hiyo Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake mwenyewe, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Yeah, endelea.
Mungu akawabariki.
Na akawaambia,
Mungu akawabariki akawaambia,
zaeni na mkaongezeke.
zaeni na mukaongezeke. Ukiona ukoo wa Yesu Kristo unaona Abrahamu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda, Yuda akamzaa Perezi na Zera. Si ndio? Tunaona wanazaana, wanazaana. Ni kwa nini? Ni kwa sababu kuzaana ni mojawapo ya amri aliyo Mungu alimpatia mwanadamu. So tukiona ukoo wa Yesu Kristo unafaa ukukumbushe hilo ni amri inatimia. Ikija mpaka kwa Yesu akizaliwa, bado ni amri ya Mungu aliyompa mwanadamu. Umeelewa? So moyo wa Mungu ni uzaliwe mara ya pili. Moyo wa Mungu ni uzaliwe mara ya kwanza. Moyo wa Mungu ni uzaliwe mara ya pili. So naona moyo wa Mungu hapa. Oh, kumbe Mungu anataka watu wazae, watu wazae, watu wazae. Na wakishazaliwa kwa mwili, anataka watu pia wafike 16 wazaliwe kiroho Yesu Kristo alivyozaliwa. So ni mpangilio wa Mungu uzaliwe. So usifikie mahali useme mimi maisha yangu hata sijui. Sijui nina mpangilio gani, sijui mipangilio yangu ya maisha. Ni Mungu amependa uzaliwe. Sasa Mungu anataka uzaliwe mara ya pili. Ndio ukoo wa Yesu Kristo unakufundisha hivyo, unanifundisha hivyo. So mwenye dhambi unaishi katika dhambi, useme mimi maisha yangu yako hivi, mimi hata sijielewi. Hujielewi, ni Mungu alisema wewe uzaliwe. Mungu aliamuru wazazi wako wakuzae wewe. So wewe umezaliwa kwa sababu Mungu ametaka uzaliwe. Sasa ni uendelee kushuka kwa kukiri dhambi na kugeuka kutoka kwa maovu. Alafu ukutane na mpangilio mwingine wa Mungu ambao pia anataka uzaliwe mara ya pili. Hii ni mipangilio ya Mungu. Hii ni mipangilio ya Mungu. Ndio tunaona tangu mwanzo Genesis. Mwanzo kabisa, kitabu cha kwanza cha Mwanzo, Genesis chapter 1. Weza rejelea tena 27.
Mwanzo 1:27. Kwa hiyo Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake mwenyewe. Kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Ya 28.
Mungu akawabariki na akawaambia, zaeni na mkaongezeke, mkaijaze tena dunia na kuitishia, mkatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kiumbe hai kiendacho juu ya ardhi.
Weza rejelea 28 sehemu ya A na B na C.
Mungu akawaambia, Mungu akawabariki na akawaambia, zaeni mkaongezeke.
Mpaka hapa. Mungu akamwambia zaeni, Matthew 1:2. Genesis 1 Mungu anasema nendeni mkazae muongezeke. Matthew chapter 1 kitabu cha kwanza katika Agano Jipya tunaona hiyo amri inatimia.
Mathayo 1:2. Abrahamu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake.
16,
Mstari wa 16. Yakobo akamzaa Yusufu ambaye alikuwa mumewe Maria mama yake Yesu aitwaye Kristo.
18.
Mstari wa 18. Basi kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Maria mama yake alikuwa ameposwa na Yusufu, lakini kabla hawajakutana kimwili, Maria alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Kabla hawajakutana kimwili, Mariamu alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Huu ndio mpangilio wa Mungu. Huu ndio mpangilio wa Mungu. Mungu anataka uzaliwe mara ya pili. Naweza angalia, ni mpangilio wa Mungu. Yafaa usafishe, utakasike, ujue Mungu anataka nizaliwe tena. Umezaliwa mara kwanza, Mungu anataka uzaliwe tena. Ndio maana namzaa hata Yesu Kristo kutumia mwanamke.
Angalia waraka wa kwanza wa Yohana 3. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:9. Alipatikana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mungu ni Roho. Alipatikana na mimba kwa uwezo wa Mungu. Alipatikana ana mimba kwa uwezo wa Mungu. Ili kile kikizaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Kwa nini mwana wa Mungu? Hiyo mimba imetokana na uwezo wa Mungu.
Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 9. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 9. Yeyote aliyezaliwa na Mungu
Yeyote aliyezaliwa na Mungu, aliyezaliwa na Mungu
hatendi dhambi, kwa sababu uzao wa Mungu wakaa ndani yake,
hatendi dhambi, kwa sababu uzao wa Mungu unakaa ndani yake,
wala hawezi kutenda dhambi,
wala hawezi kutenda dhambi, kwa sababu
kwa sababu amezaliwa na Mungu.
amezaliwa na Mungu. Amezaliwa na Mungu. Wakati unasikia injili ya Yesu Kristo, wakati unapata toba na kuamini, dhambi inatolewa. Roho Mtakatifu anayekuwa ndani yako, inakuwa umezaliwa kupitia nguvu za Mungu, unakuwa mwana wa Mungu aliyezaliwa na Mungu. Hiyo ndio Mungu anataka.
Amen.
Ya, Mungu anazaa. Yesu anatuzaa kupitia Yesu Kristo. Mungu anatuzaa kupitia mwili wa Yesu Kristo. So mpaka hapo najua Mungu analeta wazi moyo wake akuonyeshe yeye anazaa. Anazaa watoto kupitia mwili wa Yesu Kristo. Waraka wa kwanza wa Petro 3:1-3. Waraka wa kwanza wa Petro 1:3.
Waraka wa kwanza wa Petro 1:3. Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo,
kwa rehema zake kuu
kwa rehema zake kuu.
ametuzaa sisi mara ya pili katika tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo.
Kwa rehema zake kuu Mungu Yesu Kristo ametuzaa sisi. Yesu ametuzaa mara ya pili kupitia ufufuo wake, kupitia kufa na kufufuka kwake. So tukiona amezaliwa na Mungu ni kwa sababu amezaliwa na Mungu kupitia mwili wa Yesu Kristo. Nazaliwaje na Mungu? Kupitia mwili wa Yesu Kristo, kwa kuamini ile kazi ambayo Yesu amekufanyia. Nikiamini Yesu Kristo wazaliwa na Mungu. Dhambi inaondolewa, Roho Mtakatifu anayekuwa ndani. Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa kwanza.
Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa kwanza. Kila mtu anayeamini kwamba
Kila mtu anayeamini kwamba
Yesu ndiye Kristo
Yesu ndiye Kristo, kila mtu ambaye anamwamini Yesu kama Kristo
amezaliwa na Mungu.
amezaliwa na Mungu. Yule Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, yule Mungu mkuu ambaye alimuumba mwanadamu kwa mfano wake. Maandiko anasema mtu akimwamini Yesu Kristo, huyo mtu anazaliwa na Mungu. Anazaliwaje na Mungu? Kwa sababu akimwamini Kristo kwa kutubu dhambi na kugeuka kwa dhambi na kuoshwa na kutakaswa na kupewa Roho Mtakatifu, kwa kumwamini Yesu anaambiwa amezaliwa na Mungu. Unaitwa mtoto wa Mungu kwa sababu Mungu amekuzaa kwa njia gani? Ya kusikiza Injili na kugeuka kutoka kwa maovu na kumwamini Yesu Kristo kwa ile kazi amekufanyia. Mungu anasema umezaliwa, yeye amekuzaa kupitia kumwamini Yesu Kristo. Hatuzai kimwili venye mama zetu, wake zetu wanakuwa wajawazito. Mungu hatuzai kihivyo. Mungu anasema unapomwamini Yesu umezaliwa na Mungu. So tunazaliwa na Mungu kupitia mwili wa Yesu Kristo. Sasa ni uamini kile ambacho Yesu amekufanyia kwa mwili wake, kwa kumaliza deni lako la dhambi na damu yake.
Na kutubu na kuweka imani, Mungu anasema unazaliwa. Mungu anasema nimemzaa mtoto pale. So tabia ya Mungu tangu mwanzo ni kuzaa. Tabia ya Mungu ni kuzaa, ni kuzaa. Ndio maana mpaka sasa hivi Mungu anasema injili ihubiriwe ulimwengu mzima. Kwa nini? Mungu anataka kuzaa watoto kupitia wakimwamini Yesu Kristo wanazaliwa kwa watoto wa Mungu. Na kudhihirisha imani kwa maji mengi ambayo ni ubatizo. So Mungu anataka kuzaa, anataka kukuzaa mara ya pili. Anataka kukuzaa mara ya pili. Hiyo ndio tabia ya Mungu. So tunaweza angalia sasa Yohana 3, tunaweza anza mstari wa kwanza.
Yohana Mtakatifu 3 mstari wa kwanza. Basi palikuwa na mtu mmoja Farisayo, jina lake Nikodemo. Basi palikuwa na mtu mmoja Farisayo, jina lake Nikodemo, mmoja wa baraza la Wayahudi lililotawala. Huyu alimjia Yesu siku akamwambia, Rabii, tunajua kuwa wewe ni mwalimu uliyetumwa na Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kufanya miujiza hii uifanyayo wewe kama Mungu hayuko pamoja naye.
Mstari wa 3.
Yesu akamjibu, amini amini nakwambia, mtu hawezi kuuona ufalme wa Mungu asipozaliwa mara ya pili.
Ya Yesu anamwambia Nikodemo, Nikodemo sikiza, hauwezi kuona ufalme wa Mungu usipozaliwa mara ya pili. Mnakumbuka mara kwanza tukiona Mungu anamwambia Adam na Eve wazae, alafu tunaona sasa Abrahamu akamzaa, Isaka akazaa, Yakobo akazaa, Yuda akazaa. Alafu sasa hapa Yesu anakutana na Nikodemo. Nikodemo amezaliwa, lakini Yesu anamwambia Nikodemo, mpangilio wa Mungu ni wewe pia ufanye nini? Uzaliwe tena. Wakumbuka Mathayo 1:16? Tukaona Yesu akizaliwa, lakini kuzaliwa kwa Yesu Kristo ni kupitia Roho Mtakatifu. So Yesu anamwambia Nikodemo, anamwambia penye Yesu alizaliwa akija ulimwenguni kupitia nguvu za Roho Mtakatifu. Anamwambia Nikodemo, ni lazima uzaliwe na huyo Roho. Nikodemo ashazaliwa mara ya kwanza. Yesu anamwambia ukiwa hivi hautauona ufalme wa Mungu. Ni lazima. Akisema ni lazima, anamaanisha ni lazima Nikodemo uzaliwe mara ya pili. Venye Yesu alikuja ulimwenguni, ndio mimi na wewe hatukuja hivyo ulimwenguni. Yesu anamwambia Nikodemo, lazima sasa uzaliwe kupitia Roho wa Mungu. Ulizaliwa na babako na mama, nilizaliwa na baba na mama. Ulizaliwa sawa sawa na Matthew 1:2. Abraham akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda. Ulizaliwa na mwanamke, mwanaume na mwanamke walikuja pamoja, nikapatikana ukapatikana. Yesu anasema sasa si mwanaume na mwanamke waje pamoja. Sasa ni usikize Injili, alafu Roho wa Mungu azaliwe ndani yako. Dhambi ziondolewe, azaliwe ndani. Si ulizaliwa na mwili, sasa unafaa uzaliwe na Roho. Hivyo ndio Yesu anamwambia Nikodemo. Kumbe nilizaliwa na wazazi wangu vile Abraham alizaa. Alafu sasa naambiwa sasa yafaa uzaliwe kupitia Roho Mtakatifu. Nione oh, nikiwa nimezaliwa hivi na mzazi wangu, kuna kitu ambacho kinakuzuia Karo kuona ufalme wa Mungu. Ni lazima kiondolewe. Alafu upewe Roho Mtakatifu ili uweze kuona ufalme wa Mungu. Hivyo ndio Yesu anamwambia Nikodemo. Na udhihirishe imani kwa maji mingi kwa ubatizo. Hivyo ndio Yesu anamwambia Nikodemo. Unaweza soma mstari wa 4.
Mstari wa 4, Nikodemo akauliza, awezaje mtu kuzaliwa wakati akiwa mzee? Hakika hawezi kuingia mara ya pili kwenye tumbo la mama yake ili azaliwe.
Ya Nikodemo anafikiria ule venye Abraham alizaa, yeye anafikiria mimi nishazeeka. Nirudi tena kwa tumbo ya mamangu nizaliwe tena. Ukishazaliwa kwa mwili Wahitaji sasa Roho Mtakatifu na uwezo wa Mungu kupitia Roho Mtakatifu uzaliwe mara ya pili, lakini kupitia Roho. Mstari wa 5,
Yesu akamwambia, amini amini nakuambia, hakuna mtu yeyote awezaye kuingia katika ufalme wa Mungu
Yesu akamwambia, amini amini nakwambia, hakuna mtu yeyote awezaye kuingia katika ufalme wa Mungu
isipokuwa amezaliwa kwa maji na kwa Roho.
isipokuwa amezaliwa kwa maji, isipokuwa amezaliwa kwa Roho. So lazima uzaliwe kwa Roho na lazima uzaliwe kwa maji. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sawa sawa. So kwa nini Yesu anasema Nicodemus 3:3?
Yohana Mtakatifu 3:3. Yesu akamjibu, amini amini nakwambia, mtu hawezi kuona ufalme wa Mungu asipozaliwa mara ya pili.
Yesu anasema hivi. Kuna kitu gani ambacho kimemfanya mwanadamu akizaliwa mara ya kwanza asiweze kuona ufalme wa Mungu? Hii inamaanisha kila mtoto anayezaliwa, hapo we makini, kila mtoto anayezaliwa, kila mimi na wewe tukizaliwa, hatuzaliwi kuingia kwa ufalme wa Mungu. Hatuzaliwi tukiwa tunaingia ufalme wa Mungu. Tukizaliwa tu inamaanisha hatuja qualify kuingia katika ufalme wa Mungu. Sasa inamaanisha nimezaliwa na nikifa yafaa niingie wapi? Jehanamu. Wale wakali. Inamaanisha nikizaliwa tayari siwezi kuona ufalme wa Mungu. Nikifa naingia jehanamu. So kila kiumbe ambacho kikija duniani, kikizaliwa, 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 hakijazaliwa mara ya pili, kimezaliwa mara ya moja. Kimezaliwa kutoka kwa mbegu ya mwanadamu, na mbegu ya mwanadamu ilibeba dhambi. Na kwa sababu mbegu hiyo imebeba dhambi, hawezi kuingia kwa ufalme wa Mungu ukiwa na hiyo dhambi. So hatuzaliwi tukiwa tayari kuingia kwa ufalme wa Mungu. Tunazaliwa tayari kuingia jehanamu. Tunazaliwa tukiwa tumequalify. Unazaliwa ukiwa umequalify kuingia kwa ziwa la moto. Kusikiza injili na kuokoka ni rehema na neema ya Bwana. Hapo ndio inafaa ujione. Yaani mimi nazaliwa na kile ambacho Mungu anastahili kunipatia kwa sababu ya Adam ni ziwa la moto tu. Lakini sasa Mungu ananiita, anakuita kwa injili ya Yesu Kristo ili akuzae mara ya pili kupitia Roho wake. Inafaa ujue hii ni neema Mungu anakuitia.
Amen.
Yeah. So, ni nini iko ndani ya mwanadamu kiasi ya kwamba akizaliwa mara ya kwanza hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu? Shida Yesu anaona katika line ya mwanadamu, katika line ya mwanadamu, katika damu ya mwanadamu imekuwa corrupt. Na lazima nijue hivyo. Lazima ujue hivyo, uhisi hivyo ndani ya moyo wako, uamini hivyo ndani ya moyo wako kwamba kuanzia damu yako ya watoto wako wale utazaa imekuwa corrupt. Ndio unahitaji sasa leo huyu roho. Ya, kuna kitu kilifanyika. Naweza angalia Genesis 2:16
Mwanzo 2:16. Bwana Mungu akamchukua huyo mtu akamweka kwenye bustani ya Edeni ailime na kuitunza. 16. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akamwambia, uko huru kula matunda ya mti wowote katika bustani, lakini kamwe usile matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, kwa maana siku utakapokula matunda yake hakika utakufa.
17. Yeah, Mungu anamwambia mwanamume Adam, usile mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Ile siku Adam utakula, hakika utakufa. So Adam alikuwa kama Mungu. Adam alikuwa msafi. Adam alikuwa amezaliwa mara ya kwanza, na alikuwa Adam anaingia kwa ufalme wa Mungu akiwa amezaliwa hivyo hivyo mara ya kwanza. Adam alikuwa anaingia mbinguni ameumbwa mtakatifu. Na katika uzao wa kwanza alikuwa anaingia mbinguni. Alikuwa anaongea na Mungu. Na sote tungezaliwa hivyo, tungekuwa tumequalify kuingia mbinguni. Lakini Adam alipopewa neno la Mungu, shetani naye akaja. Kuwa makini tafadhali. Shetani akaja na neno lake. Shetani akaja na neno lake.
Alafu taangalia kwa hili neno nini ilifanyika. Waweza angalia 3, Genesis 3:4.
Mwanzo 3 mstari wa 4. Lakini nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa.
Yeah. Nyoka akaja, Ibilisi akamdanganya mwanamke, akamwambia kula, mkila mtakufa. Waona neno mbili hapa. Kuna neno la Mungu na kuna neno la nani? La Shetani. Kwa makini tafadhali. Usifunge hapo. Ani unaweza nisomea James 1:18. Usifunge hapo Sam. So tunaona kuna neno la Mungu ni usile na kuna neno la shetani ni kula. So kuna maneno mangapi hapa? Mawili. Neno la kwanza ni la nani? Mungu. Neno la pili ni la nani?
Shetani.
Unaweza soma 18. James 1:18. Yakobo 1:18.
Yakobo 1 mstari wa 18. Kwa mapenzi yake mwenyewe alituzaa kwa neno la kweli,
Kwa mapenzi yake mwenyewe alituzaa kwa neno. Mungu anatuzaa kwa neno la kweli,
kusudi tuwe kama mazao ya kwanza
kusudi tuwe kama mazao ya kwanza katika viumbe vyake vyote.
katika viumbe vyake vyote.
Weza rejelea sehemu ya A.
Kwa mapenzi yake mwenyewe
Kwa mapenzi yake Mungu mwenyewe.
alituzaa kwa neno la kweli.
Mungu alituzaa kwa neno. Mungu alituzaa kwa neno la kweli. Mungu pia anatuzaa kwa njia ya neno. So hapa kuna neno la Mungu, Adamu sile. Na hapa kuna neno la shetani sasa. Eve, kula hautakufa. Na twazaliwa kwa neno la nani? La Mungu. Na shetani akileta neno lake, ukikataa neno la Mungu upokee neno la shetani, itakuwa unazaliwa kwa nani? Unazaliwa kwa shetani na utaitwa mtoto wa shetani. Twazaliwa kwa neno. Twazaliwa kwa neno. Likiwa la kweli ni la Mungu, na utazaliwa kama mtoto wa Mungu kwa utiifu. Likiwa ni la urongo, ukiliamini kama Eve ameamini, Adam ataamini. Adam atakuwa sasa watoto wa shetani, kwa sababu wameweka mbali neno la Mungu wakachukua neno la shetani na likawazaa. Alafu wale watazaliwa hawatazaliwa kama watoto wa Mungu, mimi na wewe tutazaliwa kama watoto wa shetani, kwa sababu baba yetu wa kwanza alitii shetani. So tukizaliwa, tukazaliwa, fulani akamzaa, fulani akamzaa, Omondi akamzaa, Rukia akamzaa, Otieno akamzaa, wenye dhambi tu, wenye dhambi tu, wenye dhambi. Kwa nini? Ndani ya mioyo yao kuna neno la shetani. Tuliambiwa tule. Tuliambiwa tule. Nikizaa mtoto tuliambiwa tule. Ukizaa mtoto tuliambiwa tule. Wako na neno la ibilisi shetani. Na ni kwa hilo neno mwanadamu anazaliwa. Likiwa la Mungu utazaliwa kwa Mungu, utaitwa mtoto wa Mungu. Likiwa la shetani utazaliwa kwa shetani, utaitwa mtoto wa shetani. Umeelewa paka hapo? Sawa. So acha turudi Genesis 3:4.
Mwanzo 3 mstari wa 4. Lakini nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa.
Yeah, unaweza soma 6 na 7.
Mwanamke alipoona ya kuwa tunda la mti huo lilikuwa nzuri kwa chakula na la kupendeza macho, tena linatamanika kwa kujipatia hekima, basi akachuma katika matunda yake akala. Pia akampa mumewe aliyekuwa pamoja naye, naye akala.
Yeah. Mungu aliwaambia msile. Mungu aliwaambia msile. Na kwa wanazaliwa na hilo neno la Mungu. Shetani akaja akamwambia kuleni. Wakaacha neno la Mungu, wakachukua neno la shetani wakala. Na watu wanazaliwa kupitia neno. Sasa wakawa wamezaliwa kwa ulimwengu mwingine wa ibilisi shetani. Shetani akawa baba yao. Na hivyo ndio wewe na mimi tulifanyika watoto wa ibilisi. Ndio maana Yesu akutana na Nikodemo. Anamwambia Nikodemo, lazima uzaliwe tena, kwa sababu ndani ya moyo wa Nikodemo kuna dhambi ya kutotii. Nikodemas na mimi katika uzao wa kwanza ni watoto wa ibilisi.
Mstari wa 7.
Naam.
Ndipo macho yao wote wawili yakafumbuliwa, wakajiona kwamba walikuwa uchi, hivyo wakashona majani ya mtini wakajifunika.
Ya kutoka hapo sasa wanadamu wakizaliwa wanazaliwa wenye dhambi. Psalms, Zaburi 51:5. Tukao tukizaliwa tunazaliwa wenye dhambi.
Zaburi 51 mstari wa 5. Hakika mimi nilizaliwa mwenye dhambi,
Hakika mimi nilizaliwa mwenye dhambi. David,
mwenye dhambi tangu nilipotungwa mimba kwa mama yangu.
mwenye dhambi tangu nilipotungwa mimba kwa mama. Anaweza soma Zaburi, waweza baki hapo Sam. Samani. Waweza soma First John and First John 3:8 sehemu ya A
Waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Yohana 3, 1 John 3:8.
kwa Yohana 8
Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wake wa 8. Yeye atendaye dhambi ni wa Ibilisi.
mpaka hapo. Yeye atendaye dhambi. Hapa tuwe makini tafadhali na ukubaliane na neno la Mungu. Mungu anasema yeye atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Mungu anamaanisha mtu yote ambaye anatenda dhambi ni mtoto wa Ibilisi. Waweza soma 10.
Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 10. Kwa jinsi hii tunaweza kujua dhahiri watoto wa Mungu na pia watoto wa Ibilisi.
Dhahiri watoto wa Mungu na pia, rejelea tena, na pia
Kwa jinsi hii tunaweza kujua dhahiri watoto wa Mungu
kwa jinsi hii tunaweza kujua dhahiri watoto wa Mungu na pia paka hapo, na pia watoto wa Ibilisi.
na pia watoto wa Ibilisi.
Mungu anasema watoto wake wanajulikana na watoto wa shetani pia wanajulikana. Mungu anajua kuna watoto wa shetani. Watoto wa shetani wako vipi? Maandiko anasema kila atendaye dhambi ni wa nani? Ni wa Ibilisi. Waweza soma Psalm sasa 51:5.
Zaburi 51 mstari wa 5. Hakika mimi nilizaliwa
Hakika mimi nilizaliwa mwenye dhambi.
mwenye dhambi.
Mpaka hapa. Wewe ulizaliwa mwenye dhambi, mimi nilizaliwa mwenye dhambi. Mimi leo napata kufahamu kwamba nikizaa mtoto nasema nimezaa mtoto, na mtoto ni wa nani? Ni wa Ibilisi. Maandiko yanasema hivyo. Kila aliyezaliwa na mwanaume anatoka na mbegu ya dhambi. Ndio maana Yesu Kristo azaliwi na Joseph. Yusufu anayekuwa kando, Roho Mungu aliye mtakatifu anakuja kwa Mariamu, anamfinika. Yesu anazaliwa kupitia nguvu za Roho Mtakatifu, maana Mungu ni mtakatifu. Damu ya Yosefu iko na mbegu ya dhambi. Yesu atazaliwa kama mwenye dhambi, hataweza kutuokoa. So kila mtoto akizaliwa azaliwi kwa Mungu, anazaliwa kwa shetani. Kile umezaa mtoto gani? Nakwambia nimezaa mtoto mwanaume. Oh. Huyu mtoto tukimwangalia kwa maandiko, nasema nimezaa mtoto wa nani? Wa shetani. Mtu ambaye haelewi atasema hapana, sielewi, lakini maandiko yanasema hivyo. Kila atendaye dhambi ni wa Ibilisi, na huwezi kumshinda Mungu kwa neno lake. Mungu amesema atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi ni dhahiri. Zaburi inasema tangu tumboni mimi ni mwenye dhambi. Ina maana mimi nikizaliwa tu nilizaliwa kama mtoto wa nani? Wa shetani. Yesu akimwangalia Nicodemus anaona mtoto wa shetani. Na hivyo ndio inafaa ujione. Hauwezi kuzaliwa mara ya pili kama hujapata ufunuo wa ulivyozaliwa mara ya kwanza. Hauwezi, mpaka ingie kwa moyo. Ingie kwa moyo, inisumbue, ininyenyekeze. Maana watu wengi wanazaliwa mara ya pili bado hawajaelewa jinsi walivyozaliwa mara ya kwanza, inakuwa ufahamu, inakuwa knowledge hapo. Hawajasulubiwa. Ni kwa sababu amesikia ni hapa, ni maandiko, ni hapa, ni hapa. Alafu ameamini, nimeamini, mimi nimeamini. Umeona jinsi ulivyozaliwa mara ya kwanza na ukakubaliana kwamba mimi nimezaliwa, mimi ni mtoto wa shetani, Mungu nisaidie. Hiyo ndio ufunuo Mungu anataka uone. Shetani ana watoto.
Na walizaliwa kupitia neno la shetani. Kazaliwa. Sana sana unaambiwa wewe ni mtoto wa nani? Mimi ni mtoto wa Mungu. Kama hujazaliwa mara ya pili, inafanya mimi ni mtoto wa Mungu iondolewe. Ushuke chini useme kulingana na maandiko mimi ni mtoto wa shetani. Na naomba Mungu anirehemu, anihurumie. Hapo ndio utakutana na Yesu na atakuonyesha kuzaliwa mara ya pili kunafanana vipi. Mpaka uwekwe chini. Tunaweza angalia Matendo ya Mitume 13. Matendo ya Mitume 13:9 alafu na 10.
Matendo ya Mitume 13:9 hadi mstari wa 10. Ndipo Sauli ambaye pia aliitwa Paulo,
Ndipo Sauli ambaye pia aliitwa Paulo,
akiwa amejawa na Roho Mtakatifu.
Tukue makini hapa, hakuwa amejaa fikra zake, akiwa amejaa Roho Mtakatifu. Kumbuka huyu Roho Mtakatifu ni yule alikuja kwa Mariamu, alafu Yesu akazaliwa. So akiwa amejaa Roho Mtakatifu. Ele?
Ndipo Sauli ambaye pia aliitwa Paulo, akiwa amejawa na Roho Mtakatifu, akamkazia macho yule Elima mchawi, akamwambia, ewe mwana wa Ibilisi.
Akamwambia, ewe mwana wa Ibilisi. Si maneno ya Paulo. Roho Mtakatifu amejaa kwa Paulo. Amejaa. Sasa Paulo akimwangalia anamwambia wewe mchawi, wewe mwana wa Ibilisi. Anamwambia wewe mtoto wa Ibilisi. Paulo alielewa hivi? Yes, alielewa. Roho Mtakatifu alielewa hivi? Yes, alielewa. Ndio maana Roho Mtakatifu anasema huyu ni mtoto wa Shetani. Roho Mtakatifu anasema hivi. Na ni mtu ambaye amezaliwa mara kwanza kama mimi na wewe, ni mwenye dhambi. Roho Mtakatifu anasema huyu mchawi ni mtoto wa Ibilisi. Roho Mtakatifu anasema hivyo. Yohana anasema hivyo. Mungu anasema hivyo. Yesu alisema hivyo. So ukizaliwa mara kwanza wewe ni mtoto wa Shetani. Yafaa nimlilie Mungu, Mungu simpendi huyu baba mwovu. Mungu simpendi huyu baba shetani. Ananifanya nizini, ananifanya nilewe. Na Mungu anasema nataka uzaliwe tena, kwa sababu kwa Yesu Kristo ni kuzaa, ni kuzaa, ni kuzaa, ni kuzaa mpaka kukafikia kuzaliwa kwa kiroho. Alafu hicho kizazi kikastop. Pa. Yesu ndo wa mwisho kwa ukoo wake. Na hiyo ndio Mungu anataka. Afikishe uzao wako wa mwili mwisho, alafu akuzae kwa roho. Lakini kabla ya kuzaa kwa roho kuna kitu inafaa uone hapa. Kuna kitu inafaa ukubaliane nayo hapa. Matendo yako yote mazuri yawekwe kando. Sema nimechoka na huyu baba ambaye ni ibilisi, ananitumia vibaya. Mungu nisaidie. Mungu najua wewe si babangu. Najua nikizaliwa mimi ni mtoto wa ibilisi kama huyu. Maandiko yamesema hivyo. Mungu nihurumie. Mungu anasema nia yake ni kukuzaa wewe tena. Naweza rejelea tena. Kusonga mbele 10.
Matendo ya Mitume 13 mstari wa 10. Akamwambia, ewe mwana wa Ibilisi, wewe ni adui wa kila kilicho haki, umejawa na kila aina ya udanganyifu na ulaghai. Je, utaacha kuzipotosha njia za Bwana zilizonyooka?
Yeah. Yohana 8:44. Yesu anawaambia Mafarisayo, anawaambia baba yao ni Ibilisi, anawaambia nyinyi Mafarisayo, nyinyi ni watoto wa Ibilisi. Yohana 8.
Yohana 8:44. Nyinyi ni watoto wa baba yenu Ibilisi.
Yeah. Hivyo ndio Yesu anaambia Mafarisayo. Yesu anawaambia nyinyi Mafarisayo, nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi. Weza rejelea tena hiyo?
Yohana 8:44. Nyinyi ni watoto wa baba yenu Ibilisi.
Haya maneno yanatoka kwa kinywa cha Yesu. Yesu anasema nyinyi Mafarisayo ni watoto. Nyinyi Mafarisayo, baba yenu ni Ibilisi. So Mungu anataka nikubaliane na neno katika ile hali yuko. Nikubaliane tu na neno.
Ukubaliane na neno katika uzao wa kwanza. Ndio maana Yesu akimwambia Nicodemus, Nicodemus, lazima uzaliwe mara ya pili, kwa sababu ulipozaliwa mara ya kwanza wewe ni mtoto wa Ibilisi. Sasa unahitaji uzaliwe na Mungu tena kupitia Roho na kwa maji ili uwe mtoto wa Mungu. Waweza imalizia?
Yohana Mtakatifu 8:44. Nyinyi ni watoto wa baba yenu Ibilisi, nanyi mnataka kutimiza matakwa ya baba yenu. Yeye aliye muuaji tangu mwanzo, wala hakushikana na kweli, maana hamna kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa maana yeye ni muongo. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa maana yeye ni muongo na baba wa huo uongo.
Yeah, asante. So mpaka hapo tumetambua uliyezaliwa mara ya kwanza wewe ni mtoto wa shetani. Wewe ni mtoto wa shetani. Hivyo ndo maandiko yanakuweka. Na watoto wa shetani huwa wanatupwa katika ziwa la moto wachomeke na baba yao ambaye ni shetani. So ukifa sasa wakati wote, kama Yesu Kristo hajazaliwa ndani ya moyo wako, kama hujazaliwa mara ya pili, ukifa unaingia ziwa la moto. Unachomeka na shetani. Na mwisho wa shetani ni huu. Mungu ameandaa moto. So kabla Mungu hajafika kumlipa shetani na watoto wake, ambao wewe ambao hujazaliwa mara ya pili ni mtoto wake, umlilie Mungu kweli, kwa sababu kuna kitu Mungu amemtayarisha shetani ambaye ni babako. Shetani ametayarishiwa kitu na Mungu na watoto wake. Tuangalia Mathayo 25:41.
Mathayo Mtakatifu 25 mstari wa 41. Kisha atawaambia wale walio upande wake wa kushoto,
Kisha atawaambia wale walio upande wake wa kushoto, atawaambia ondokeni kwangu.
ondokeni kwangu.
Kuna watu ambao walikuwa upande wa kushoto wa Yesu Kristo ambao wanafananishwa na mbuzi. Hawa ni watu wanaambiwa ondokeni. Hawa ni watu wamezaliwa mara ya kwanza na wameishi pia maisha machafu, ama wameokoka na wakarejelea machafu yao na bila kurejea kwa msalaba. Yesu anawaambia ondokeni hapa. Angalia.
Kisha atawaambia wale walio upande wake wa kushoto,
Kisha atawaambia wale walio upande wake wa kushoto, ondokeni kwangu nyinyi mliolaniwa,
ondokeni kwangu nyinyi mliolaaniwa, nendeni kwenye moto wa milele
nendeni kwenye moto wa milele.
alioandaliwa kwa shetani, kwa ajili ya Ibilisi na malaika zake.
Moto wa milele ulioandaliwa, aliyoandaliwa
Kwa ajili ya Ibilisi na malaika zake.
kwa ajili ya Ibilisi na malaika zake. So kuna moto Mungu ameandaa kwa ajili ya Ibilisi, ambaye mtu ambaye hajazaliwa mara ya pili na anatenda dhambi, Mungu anasema ni wa Ibilisi. Ni wa Ibilisi, babake ni Ibilisi. Na huyu baba ambaye ni Ibilisi amezaa, amekuzaa, amenizaa kupitia neno la uongo. Na Mungu anasema sasa kuna moto ameandaliwa baba. Baba atachomeka, alafu watoto wake pia watafanya nini? Watachomeka. Hii inafaa ikufanye, inafaa inifanye nione uzima katika ukoo wa Yesu Kristo, alafu nione umuhimu wa kwa nini hawa watu walikuwa wanazana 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 mpaka kwa Yesu Kristo anazaliwa kiroho. Nione umuhimu wa kuzaliwa kiroho. Nione umuhimu wa kuzaliwa hata kwa Yesu Kristo, kwa sababu Yesu akizaliwa, Yesu anakuja kukutoa wewe kutoka kwa ukoo wa Yesu wa Ibilisi. Nione hitaji la kuzaliwa mara ya pili. Babako ni Ibilisi na ameandaliwa moto. Na muda unayoyoma, muda unasonga mbele. Kila saa ikienda mbele, inamaanisha Ibilisi ambaye ni babako anasongelea moto. Na watoto wake pia ni kama wamefungwa. Ni sawa na Ibilisi amefunga chain watoto wake wengi ulimwengu mzima. Amewafunga wale hawajazaliwa mara pili na wale wanatenda dhambi wamefungwa. So kila sekunde ikienda mbele, lisaa likikatika, Ibilisi anasongezwa kwa moto na watoto wake ambao wako nyuma wanasongezwa. Hatujui, ujui Imefika urefu kiasi gani? Ibilisi ambaye ni baba afikie kuanguka kwa hilo ziwa la moto, aanguke na watoto wake wote kwa ziwa la moto. Sasa huu muda inasongea nasongea, hapa ndo afani itishe rehema. Nione Yesu, mimi siwezi, ni mwenye dhambi, nimezaliwa kwa dhambi. Lakini moyo wako ni kunizaa mimi mara ya pili, nihurumie. Huku wasongezwa, nihurumie, siku inaisha unasongezwa. Nihurumie, siku inaisha unasongezwa. Ukiendelea kusikiza injili ya Yesu Kristo, upewe toba, okay, huzuni ya kiungu toba. Hii cheni ambayo inakusongeza ivunjwe, wekwe huru.
Amen.
Roho Mtakatifu aishi ndani yako, wekwe huru. Yule ni shetani sasa anasongea yeye mwenyewe. Wewe cheni yako imekatwa, umekuwa huru sasa. Iko hivyo. Lakini nikiendelea kukaa, shetani anasongea, muda unaenda, anavutwa, anasongezwa. Muda unaenda, anavutwa, anasongezwa. Mimi pia anavutwa, wewe unavutwa, unaishi maisha ya zinaa. Mungu anasema, alisema uzaliwe mara ya kwanza. Alafu anasema anataka uzaliwe mara ya pili. Mungu ameonyesha moyo wake anataka kuzae mara ya pili. Lakini uko wapi? Ukiangalia Ufunuo, shetani hatatoboa na watoto wake hawatatoboa. Acha nifike. Ya unaweza soma Ufunuo 19. Unaweza soma Ufunuo 19, unaweza soma 20.
Ufunuo wa Yohana 19 mstari wa 20.
Samahani, unaweza soma tu Ufunuo 20:10. Ni sawa.
Ufunuo wa Yohana 20 mstari wa 10.
Yeah.
Naye Ibilisi aliyewadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kibiriti, alipo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao wakateswa huko mchana na usiku milele na milele.
Hivi ndio Yesu anasema. Rejelea tena tafadhali.
Ufunuo wa Yohana 20 mstari wa 10. Naye Ibilisi aliyewadanganya,
Ibilisi aliyewadanganya, Ibilisi anayekudanganya kila siku, ana uko na siku nyingine. Saa ikisonga mbele unasongezwa kwa sababu umeunganishwa na baba ambaye ni Ibilisi. Kitovu chako kimeunganika na Ibilisi. Na Ibilisi akisongezwa kwa moto, wewe pia unasongea kwa moto. Na anakudanganya kila siku. Mwambie kaa kwa simu kidogo, kaa kwa uzinzi kidogo, kaa kwa usherati kidogo. Tulia tulia tu kidogo, tenda kesho pengine. Je, ukigongwa na gari ufe sahi? Magonjwa yakiingia, huu ni ulimwengu wa magonjwa. Iliingia corona ikaua, nani alijua? Wako wapi sasa? Hatujui gonjwa gani litakuja tena, hujui kama dakika nyingine next utakuwa. Chochote kinaweza fanyika hapa. Al-Shabaab wanaweza ingia na wakaua kila mmoja hapa. Hawataki wa Kristo, hawataki mali kwa ibada. Utakufa ukiwa umeangukia wapi? Aje. Sahihi. Mungu anataka uamke. Kuna cheni umefungwa kwa mguu na imekuwa connected na mguu wa Ibilisi. Na kila sekunde ikisongea, Ibilisi anasongezwa kwa moto na anakusongeza wewe pia. Ndio iko hapa. Ndio iko hapa. Naweza soma tena 20:10.
Revelation, Ufunuo wa Yohana 20 mstari wa 10. Naye Ibilisi aliwadanganya
Na Ibilisi aliyewadanganya
akatupwa katika ziwa la moto
akatupwa katika ziwa la moto na kibiriti,
na kibiriti, alipo yule mnyama na yule nabii wa uongo,
alipo yule mnyama mpinga Kristo na nabii wa uongo,
nao wakateswa huko mchana na usiku
nao wakateswa huko mchana na usiku. Hayo ni mateso hama. Mchana na usiku, mchana na usiku, mchana na usiku, kwa sababu ulizaliwa mara ya kwanza. Yesu samani, milele na milele.
milele na milele.
Asante. Yesu akimwangalia Nikodemo si Yesu anakuangalia wewe.
Yesu anakuambia ni lazima uzaliwe mara ya pili. Venye yeye alizaliwa mara ya kwanza kupitia nguvu za Roho Mtakatifu. Hakuna mbegu ya mwanaume. Ndio anasema wewe pia unafaa uzaliwe hivyo venye yeye alizaliwa. Uzaliwe kupitia Roho. Hivyo ndio Yesu anasema. Venye yeye alikuja duniani, Roho Mtakatifu na Mungu alihusika, Yesu akazaliwa. Yesu anasema wewe pia kupitia neno unafaa uzaliwe hivi na Roho. Acha turudi. Acha tuangalie tunazaliwa vipi. Acha turudi Yohana 3, Yohana 3:3, Yohana 3:5.
Yohana Mtakatifu
Yohana Mtakatifu
3 mstari wa 5.
waweza anza 3:3 kwanza.
Yohana Mtakatifu 3 mstari wa 3.
Naam.
Yesu akamjibu, amini amini nakuambia,
Yesu anakujibu leo, anakuambia amini amini nakwambia,
mtu hawezi kuona ufalme wa Mungu
mtu hawezi kuona ufalme wa Mungu
asipozaliwa mara ya pili.
asipozaliwa mara ya pili. Sawa sawa, tumeangalia Matthew chapter 1 kuja paka 15, sawa, twazaliwa kwa mwili. Alafu sasa kufikia 16 Yesu anazaliwa kwa uwezo wa Mungu kupitia Roho Mtakatifu. Yesu anazaliwa mara ya kwanza kupitia Roho Mtakatifu bila damu ya baba ama mbegu ya baba. Yesu sasa anamwambia Nicodemus pia anafaa azaliwe kwa nguvu za Mungu kupitia Roho Mtakatifu. Na wewe pia anakuambia hivi. Waweza soma sasa 3:5, anafafanua nazaliwa vipi, anafafanua.
Yohana Mtakatifu 3 mstari wa 5.
Naam.
Yesu akamwambia, amini amini nakwambia,
Yesu akamwambia, amini Nicodemus, amini wewe uliye mahali hapa, amini amini nakwambia,
hakuna mtu yeyote anayeweza kuingia katika ufalme wa Mungu
hakuna mtu yeyote anayeweza kuingia katika ufalme wa Mungu
isipokuwa amezaliwa kwa maji
mpaka hapa isipokuwa amezaliwa kwa maji na
na kwa Roho.
kwa Roho. Hapa uwe makini sana kwa haya mafundisho. Manake kuna mafundisho mingi sana ya udanganyifu. Kwa sababu shetani anajua ukipata hii sawa kwa uwezo wa Mungu utazaliwa mara ya pili. Na hapo ndo anachafua na utaingia mbinguni na hataki. Sasa Yesu anasema ni lazima uzaliwe kwa maji na ni lazima uzaliwe kwa Roho. Sasa inafaa ujue kuzaliwa kwa maji ni nini kutoka kwa maandiko na kuzaliwa kwa Roho ni nini kutoka kwa maandiko na kutoka kwa mifano ya wale ambao walizaliwa kwa maji na wale ambao walizaliwa kwa Roho, ili wewe pia ambao hujazaliwa kwa Roho ama wewe uliyezaliwa kwa Roho upate kufahamu zaidi na zaidi. Wewe hujazaliwa kwa Roho upate kuzaliwa kwa Roho. Hiyo cheni ambayo imefungwa kwa wewe na shetani, hiyo relationship ya baba na mtoto, Mungu aivunje kwa damu ya Yesu Kristo. Yeah. So hapa tuwe makini. Twazaliwaje? Wazaliwaje kwa Roho? Kisoma mstari wa 8.
Yohana 3 mstari wa 8.
Pia.
Yohana 3 mstari wa 8. Upepo uvuma popote upendapo. Mvumo wake unausikia, lakini hauwezi kuufahamu utokako wala uendako. Ndivyo ilivyo kwa kila mtu aliyezaliwa na Roho.
Yeah, Yesu anafananisha kuzaliwa kwa Roho ni kama upepo. Sawa sawa. Yesu anafananisha kuzaliwa kwa Roho ni kama upepo unapovuma. Ni kama upepo unafanya nini? Unavuma. Na hivyo ndio watu wanazaliwa kwa Roho. Hatuoni upepo lakini haya majani yanatingika. Unaona majani? Yanatingika, si ndio? Ni ushahidi kwamba kuna upepo lakini hatuoni. Yesu anasema basi kuzaliwa kwa Roho ni hivyo. Yesu anatumia jina upepo. Halafu anafanisha venye upepo unavuma ndio watu wanazaliwa kwa Roho. Yesu anaongea kuhusiana nini hapa? Matendo ya Mitume. Hapa tuwe makini tafadhali. Usifunge hapo sana. Ani unaweza soma Matendo ya Mitume? Usifunge Yohana, unaweza soma Matendo ya Mitume 2. Matendo ya Mitume 2 Naweza kuanza mstari wa kwanza.
Matendo ya Mitume 2 kuanzia mstari wa kwanza. Siku ya Pentekosti ilipowadia, waamini wote walikuwa pamoja.
Siku ya Pentekosti ilipowadia, waamini wote walikuwa pamoja.
Ghafla
Ghafla, Yesu anasema katika Yohana, vile upepo unavuma. Upepo unavuma tu ghafla. Huku tunaambiwa mitume walipokuwa wameambiwa na Yesu Kristo kwamba mtapokea Roho Mtakatifu siku si nyingi, wakiwa wanaabudu, maandiko yanasema ghafla.
Ghafla sauti kama mvumo mkubwa wa upepo mkali
Ghafla sauti kama mvumo wa upepo, upepo mkali
uliotoka mbinguni ukaijaza nyumba yote
uliotoka mbinguni ukaijaza nyumba yote
walimokuwa wameketi.
walimokuwa wameketi.
Zikatokea ndimi kama za moto
Zikatokea ndimi kama za moto zilizogawanyika
zilizogawanyika na kukaa juu ya kila mmoja wao.
na kukaa juu ya kila mmoja wao. Haijaisha, endelea.
Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu,
Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu,
wakaanza kunena kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia.
wakaanza kunena kwa lugha nyingine kama vile Roho alivyowajalia. Waweza soma Yohana 3 mstari wa 8.
Yohana 3 mstari wa 8. Upepo huvuma popote upendapo.
Upepo unavuma popote upendapo.
Uvumo wake unausikia, lakini huwezi ufahamu utokapo
Uvuma wake wanausikia, lakini hawajui mahali utokapo wala uendako.
wala uendako. Ndivyo ilivyo kwa kila mtu aliyezaliwa na Roho.
Ndivyo ilivyo kwa kila mtu aliyezaliwa na Roho. Mstari wa pili.
Ghafla sauti kama mvumo mkubwa wa upepo mkali
Ghafla sauti kama mvumo wa upepo mkali
uliotoka mbinguni ukaijaza nyumba yote
uliotoka mbinguni ukaijaza nyumba yote
walimokuwa wameketi.
walimokuwa wameketi. Walipokea Roho Mtakatifu ama wakupokea? So kuzaliwa kwa Roho inamaanisha kupokea Roho Mtakatifu. Umeelewa? Yesu akisema lazima uzaliwe kwa Roho, anamaanisha lazima upokee Roho Mtakatifu. Hiyo ndio kuzaliwa kwa Roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeelewa? Na wapokea vipi Roho Mtakatifu? Sawa, tumeona Yesu anasema lazima uzaliwe kwa maji, lazima uzaliwe kwa Roho. Alafu anatoa mfano anasema kuzaliwa kwa Roho ni hivi, ni kama upepo unavuma. Hatujui unatoka wapi ama unaenda wapi, lakini unavuma. Alafu anasema hivyo ndio mtu anazaliwa kwa Roho. Alafu Yesu anakutana na mitume kabla apae katika Matendo ya Mitume 1 aliwaambia naenda lakini mtapata Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume 2 wanakusanyika mbili mbili, wanasikia uvumo kutoka mbinguni, wanasikia kama upepo, yale ya Yohana 3:8. Halafu muda si mrefu wanapokea Roho Mtakatifu. Inakuwa wamezaliwa sasa na Roho Mtakatifu. So tukirudi kule, Yesu akimwambia Nicodemus lazima uzaliwe kwa maji na lazima uzaliwe kwa Roho. Yesu anamaanisha kuzaliwa kwa Roho ni lazima upokee Roho Mtakatifu. So hiyo si kitandawili tena. Bwana Yesu asifiwe. So tupokea vipi Roho Mtakatifu? Alafu tutarudi kwa maji, lakini unafaa uelewe tupokea vipi Roho Mtakatifu. Angalia Matendo ya Mitume 19. Tupokea vipi Roho Mtakatifu? Kuzaliwa kwa Roho Mtakatifu. Samani, kuzaliwa kwa Roho ni kuzaliwa kwa Roho Mtakatifu anapoingia ndani ya moyo wako. Kuzaliwa kwa Roho ni wakati unapokea Roho Mtakatifu ndani ya moyo wako. So tunapokeaje Roho Mtakatifu ndani ya mioyo yetu? Matendo ya Mitume 19:1 na 2.
Matendo ya Mitume 19 kuanzia 1 kushuka mpaka 2. Wakati Apolo akiwa huko Korintho,
Wakati Apolo akiwa huko Korintho,
Paulo alisafiri sehemu za bara,
Paulo alisafiri sehemu za bara,
akafika Efeso.
akafika Efeso.
Huko akawakuta wanafunzi kadhaa,
Huko Paulo akakuta wanafunzi kadhaa.
akawauliza,
Paulo akauliza wanafunzi,
"Je, mulipokea Roho Mtakatifu
je, mulipokea Roho kwa makini Mtakatifu mlipoamini.
Mlipoamini?
Sawa, mpaka hapo. Paulo anawaambia hawa wanafunzi Karo, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Yaani anawaambia, je, mulizaliwa kwa Roho mlipoamini? Waelewa? Anaambia mulizaliwa kwa Roho Mtakatifu mlipoamini. So tunazaliwaje kwa Roho Mtakatifu? Tunazaliwaje kwa Roho Mtakatifu? Mulipokea Roho Mtakatifu mulipoamini. Twazaliwaje kwa Roho Mtakatifu?
Kwa kuamini.
Kwa kuamini. Yes. Anawauliza, je, mulipokea Roho Mtakatifu mulipoamini? Sawa sawa. So watu wanapokea Roho Mtakatifu wanapoamini kwamba Yesu amewaambia watubu na wanaamini kwamba Yesu ameamua waamini, damu yake imewasafisha na wanaamini, dhambi inatolewa, Roho Mtakatifu anaingia. Inakuwa umezaliwa kupitia Roho Mtakatifu kwa kile ambacho umekisikia na ukaamini. Umeelewa? So unaweza soma Yohana 7 mstari wa 38 na 39.
Yohana Mtakatifu 7 mstari wa 38 hadi 39. Yeyote aniaminie mimi,
Yesu anasema yoyote amwaminie yeye,
kama maandiko yasemavyo,
kama vile maandiko yanavyosema,
vijito vya maji
vijito vya maji,
ya uzima vitatiririka ndani mwake.
maji ya uzima vitatiririka ndani mwake.
Yesu aliposema haya alimaanisha Roho Mtakatifu
Yesu aliposema haya alimaanisha Roho Mtakatifu
ambaye wote waliomwamini wangempokea.
ambao wote waliomwamini Yesu Kristo wangefanya nini? Wangempokea. Tafadhali kwa makini. Kwa makini. Ili uweze pia kufundisha wengine ikiwa umeokoka, na kama hujaokoka uweze kuelewa ili uokoke. Yesu anasema wale ambao watamwamini watapokea nini? Roho Mtakatifu. Kupokea Roho Mtakatifu ndio kuzaliwa kwa Roho. Yesu anamwambia Nicodemus, lazima uzaliwe kwa maji na uzaliwe kwa Roho. Kuzaliwa kwa Roho ni vipi? Ni kuzaliwa kwa Roho, ni kupokea Roho Mtakatifu. Napokeaje Roho Mtakatifu? Kwa kumwamini Yesu Kristo.
Amen.
Ya hiyo line mpaka iwe clear tafadhali. Kuzaliwa kwa Roho ni kupokea Roho Mtakatifu. Napokeaje Roho Mtakatifu? Kwa kutubu dhambi, yes, na kuamini Injili. Dhambi iondolewe, Roho Mtakatifu awepo, inakuwa umezaliwa kwa Roho, umepokea Roho Mtakatifu. Wagalatia 3. Hiyo line iwe very clear tafadhali. Wagalatia 3. Weza soma mstari wa kwanza na wa pili.
Wagalatia 3 kuanzia mstari wa kwanza. Nyinyi Wagalatia wajinga, ni nani aliyewaroga? Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele yenu kwamba amesulubiwa. Nataka nijifunze neno moja kutoka kwenu.
Ya Paulo anawaambia Wagalatia, nataka nijifunze kitu kimoja kutoka kwenu.
Je, mlipokea Roho wa Mungu
Je, mulipokea Roho wa Mungu kwa kushika sheria
kwa kushika sheria au kwa kuyaamini yale mliyasikia?
au kwa kuyaamini yale mlioyasikia? Anawaambia hivi, hamukupokea Roho Mtakatifu katika kutenda. Mulipokea Roho Mtakatifu kwa sababu mulisikia na mukaamini. Hivyo ndo anawaambia.
Amen.
Je, mulipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Anarudi tena kwa Wagalatia. Anawaambia nataka nijue kitu kimoja kwenu. Mlipokea Roho Mtakatifu mliposhika sheria, mlipotenda, mkitenda mkitenda ndio mkapokea Roho Mtakatifu. Anasema no, no, no. Anawaambia mlipokea Roho Mtakatifu mliposikia, mkasikia, mkaamini ndio mkapokea Roho Mtakatifu.
So hii kuzaliwa kwa Roho iko very clear, ni kumwamini Yesu Kristo.
Amen.
Ndio dhambi inatolewa, alafu Roho Mtakatifu anawekwa kwa moyo wako baada ya toba. So naamini kwa uwezo wa Mungu kuhusiana na kuzaliwa kwa Roho, haijakutatiza, haitakutatiza. Yesu anaambia Nicodemus lazima uzaliwe kwa maji na Roho. Okay, Roho. Yesu anafafanua kuzaliwa na Roho ni kama upepo unapovuma. Tunaangalia Matendo ya Mitume, upepo unavuma, wanapokea Roho Mtakatifu. Sawa sawa. Alafu tunashuka tunaangalia napokeaje Roho Mtakatifu, kwa sababu kuzaliwa kwa Roho ni kupokea Roho Mtakatifu. Naona tunapokea Roho Mtakatifu kwa kusikia na kuamini kile tulichokisikia. Kupokea Roho Mtakatifu inakuwa umezaliwa kwa Roho. Bwana Yesu asifiwe. So kuzaliwa kwa maji, alafu tutaangalia tokeo ambalo lilifanyika. Tunazaliwaje kwa maji? Rudi Yohana 3:5
Yohana Mtakatifu
3:5.
3 mstari wa 5. Yesu akamwambia, amini
Yesu akamwambia, amini amini nakwambia,
nakwambia, hakuna mtu yeyote
hakuna mtu yeyote
awezaye kuingia katika ufalme wa Mungu
awezaye kuingia katika ufalme wa Mungu
isipokuwa azaliwe kwa maji
isipokuwa azaliwe kwa maji na kwa Roho.
na kwa Roho.
Kwa Roho tumeona ni kupitia kusikia na kuamini. So kuzaliwa kwa maji ni nini? Baada ya mtu akiwa amesikiza, ameamini, baada ya kuzaliwa kwa Roho, baada ya kuamini, huwa ni kudhihirisha imani kwa maji. Yesu anaambia lazima uzaliwe kwa Roho. Na kuzaliwa kwa Roho ni kupokea Roho Mtakatifu unapofanya nini? Unapoamini. Ukiamini huwa wapelekwa wapi? Tunaweza angalia Marko 16:16
Marko Mtakatifu 16 mstari wa 16. Yeyote aaminiye
mpaka hapo. Yeyote aaminie. Kuamini ni kuzaliwa
kwa Roho.
kwa Roho. Umeelewa? Kuamini ndio utapata Roho Mtakatifu kari. Unapoiamini Injili kwa toba na kuamini Injili, dhambi inaondolewa, wapo Roho Mtakatifu. Inakuwa umeamini kile ambacho umekisikia kwa kutubu na kuamini. Sawa? Ukishapokea Roho Mtakatifu unaitwa believer, aliyeamini. Baada ya hayo unaambiwa
Yeyote aaminiye
yoyote aliyeamini
na kubatizwa
na kubatizwa ataokoka.
ataokoka. Marko 16:16. Yeyote aaminiye na kubatizwa ataokoka.
Yoyote aaminie, kuamini ni kupokea Roho Mtakatifu, ni kuzaliwa kwa Roho. Baada ya kuzaliwa kwa Roho ni kufanya nini? Ni kubatizwa. Kubatizwa ni kudhihirisha imani kwa maji mengi. Unapozamishwa kwa maji alafu unainuliwa, inakuwa one, umezaliwa kwa Roho ulipoamini. Two, umezaliwa kwa maji kupitia kubatizwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So huo ndio mfumo wote ambao unafaa uelewe. Acha tuangalie mfano ulio hai. Matendo ya Mitume 10. Matendo ya Mitume 10 anza 43. Kornelio ni mwenye dhambi na familia yake. Kornelio ni mwenye dhambi na familia yake. Kornelio ambaye ni mwenye dhambi alikuwa amezaliwa mara kwanza, alikuwa mtoto wa shetani. Mungu anataka Kornelio azaliwe mara ya pili. Ndio tunaona katika ukoo wa Yesu Kristo watoto wanazaliwa, wanazaliwa, wanazaliwa mpaka tunafika kwa Yesu Kristo, anazaliwa kwa kiroho. Mungu anataka pia Kornelio azaliwe kwa kiroho. So tunaona Kornelio alizaliwa vipi mara ya pili. Matendo ya Mitume 10:43 anzia hapo.
Matendo ya Mitume 10:43. Manabii wote walishuhudia juu yake kwamba kila mtu amwaminie hupokea msamaha wa dhambi katika jina lake.
Ya kila mtu akimwamini Yesu dhambi inafanya nini? Inaondolewa. Sawa sawa. Kornelio hajaokoka, lakini anahubiriwa na Petro hapa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Anaambiwa kila atakayemwamini Yesu Kristo, kila atakayemwamini Yesu Kristo Anapata nini? Kuondolewa dhambi. Dhambi inapoondolewa, nini inafanyika kwa huo moyo? Endelea.
Wakati Petero akiwa anasema maneno hayo,
Wakati Petro alipokuwa akisema maneno hayo,
Roho Mtakatifu aliwashukia wote
Roho Mtakatifu aliwashukia wote
waliokuwa wakisikiliza ule ujumbe.
waliokuwa wakisikiza ule ujumbe. Paulo anawaambia, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Anawaambia, nataka nijue kitu kimoja. Mlipokea Roho Mtakatifu mlipokuwa mnatenda, ama mlipokea Roho Mtakatifu mliposikia na mkaamini? So Kornelio na familia yake ni wenye dhambi, wamezaliwa mara kwanza, ni watoto wa Ibilisi licha kuwa wamepata toba. Wanaposikiza Injili wanaamini kazi ambayo Yesu Kristo amewafanyia, dhambi zao za mioyo inaondolewa, alafu Roho Mtakatifu anayekuwa ndani, wanakuwa wamezaliwa kwa Roho. Maana wamepokea nini? Roho Mtakatifu. Sawa sawa. So amezaliwa kwa Roho Kornelio? Yes. Baada ya kuzaliwa kwa Roho wanapelekwa wapi? Endelea.
Wakati Petero akiwa anasema maneno hayo,
Wakati Petro alipokuwa akisema maneno hayo,
Roho Mtakatifu aliwashukia wote waliokuwa wakisikiliza ule ujumbe.
Roho Mtakatifu aliwashukia wote wakiwa wamesikiza, wakisikia ule ujumbe.
Wale watohara walioamini walikuwa wamekuja pamoja na Petro walishangaa kuona kuwa kipawa cha Roho Mtakatifu kimemwagwa juu ya watu wa mataifa, kwa kuwa waliwasikia wakinena kwa lugha mpya na kumwadhimisha Mungu. Ndipo Petero akasema, je, kuna mtu yeyote anayeweza kuzuia watu hawa wasibatizwe kwa maji?
Nini inafuata?
Kubatizwa kwa maji.
Ubatizo wa maji. Nini imetangulia?
Kupokea Roho Mtakatifu.
Kupokea Roho Mtakatifu. Wamezaliwa kwa Roho, penye Yesu anasema. Alafu sasa wanaenda kuzaliwa kwa nini? Kwa maji. Endelea.
Je, kuna mtu yeyote awezaye kuzuia watu hawa wasibatizwe kwa maji? Wamepokea Roho Mtakatifu.
Wamebatizwa kwa Roho, wamezaliwa kwa Roho, wamepokea Roho, wamekamilisha Yohana 3:5. Lazima uzaliwe kwa Roho, wamezaliwa kwa Roho. Sasa anasema, sasa wanafaa wazaliwe kwa maji. Nani anaweza kuzuia wale ambao wamezaliwa tayari kwa Roho wasizaliwe kwa maji? Yesu alisema wakipokea Roho Mtakatifu, wakizaliwa kwa Roho, yanafaa wazaliwe kwa nini? Kwa maji.
Wamepokea Roho Mtakatifu kama sisi tulivyompokea.
Wamepokea Roho Mtakatifu kama sisi tulivyompokea.
Kwa hiyo akaamuru wabatizwe kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa hiyo akaamuru wabatizwe, wazamishwe kwa jina la Yesu Kristo.
Wakamsihi Petero akae nao kwa siku chache.
Wakamsihi Petero akae nao kwa siku chache. So Yohana 3:5 imekamilika kwa Kornelio.
Ndiyo.
Yes. Wamezaliwa kwa Roho, alafu wakazaliwa kwa maji. Roho ni kupokea Roho Mtakatifu tunapoamini, na maji ni kubatizwa. Sawa sawa. So kwetu inaletwa vipi? Kwako inaletwa vipi? Njia tayari Mungu ashakuonyesha. Nia Mungu ashakuonyesha, nataka uzaliwe. Maana kwa Yesu Kristo kuna hilo neno kuzaa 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 kuzaa. So wewe unazaliwaje mara ya pili? Nazaliwa hivi sasa. Mungu anakuita utubu. Marko 1 mstari wa 15. Yesu anakuita utubu. Soma.
Marko Mtakatifu 1 mstari wa 15. Akasema, wakati umewadia,
Akasema Yesu anasema wakati umewadia.
ufalme wa Mungu umekaribia,
Ufalme wa Mungu umekaribia Haman, ufalme wa Mungu umekaribia David Carr.
tubuni
Yesu anasema tubuni
na kuiamini habari njema.
na kuiamini habari njema. So neno la kwanza Yesu anakuambia kwanza tubu, alafu amini. So kutubu ni nini? Ezekieli 18:30. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa njia zako mbaya zote kwa kuzikiri na kuachana nazo. Kumbuka ile shena ambayo shetani amefungiwa na wewe.
Kile kitovu chako kimeunganika na shetani. Na shetani anasongezwa jehanamu. Na Yesu anakuambia lazima utubu, lazima utubu, lazima ubadilishe mfumo wa maisha ambao umekuwa ukiishi. Kama umekuwa kwa simu, umekuwa kwa mwanake, umekuwa, Yesu anakuambia geuka kutoka, sawa, geuka kutoka kwa haya. Maana ukiendelea nayo hivi, shetani anasongezwa kwa moto, utaingia katika moto na umejua ukweli. Naweza soma.
Ezekieli 18 mstari wa 30. Kwa hiyo, ee nyumba ya Israeli,
Kwa hiyo nyumba ya Israeli,
nitawahukumu kila mmoja sawa sawa na njia zake,
Mungu anasema nitawahukumu kila mmoja sawa sawa na njia zake,
asema Bwana Mwenyezi.
asema Bwana Mwenyezi.
Tubuni,
Tubuni, ili neno ndio Yesu alitumia, tubu.
geukeni kutoka katika makosa yenu.
Geukeni kutoka katika makosa, yale makosa umekuwa ukifanya. Yesu anakuambia ili uzaliwe mara ya pili kwa kupokea Roho Mtakatifu, kuzaliwa kwa Roho na maji, anakuambia lazima ugeuke kutoka kwa makosa yako yote. Geukeni,
Geukeni kutoka katika makosa yenu yote.
geukeni kutoka kwa makosa yenu yote. Makosa, makosa. Nisiseme Mungu nataka nizaliwe mara ya pili, lakini niko kwa makosa hapa. Yesu anakuambia kwanza kwa haya makosa David, kwa haya makosa. Yesu anakuambia nitaonaje kama kweli nataka nizaliwe mara ya pili kwa uwezo wa Mungu? Yesu anakuambia kwanza paka utubu. Si amini, zaliwa na roho alafu na maji. Amini amini tu. Anakuambia tubu kwanza. Kutubu ni nini Yesu? Geuka kutoka kwa makosa yako ambayo umekuwa ukitenda. Yale umekuwa ukiyafanya. Yesu anakuambia geuka. Anza kuvunja kwa uwezo wa Mungu nyororo ama kitovu cha shetani ambao umeunganishwa nacho na upanga ambao ni neno la Mungu, kwa kutubu, kugeuka kutoka kwa makosa yako yote.
Geukeni kutoka katika makosa yenu yote,
Geukeni kutoka kwa makosa yenu yote, ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu.
ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu.
Tupilieni mbali. 31.
Tupilieni mbali makosa yenu yote.
Yesu anasema nilikuwa nacheza cheza na kasichana hapa, nacheza cheza nacho, naambia nataka nizaliwe mara ya pili kwa uwezo wa Mungu vile Yesu alizaliwa kwa Mathayo 1:16. Naambia wewe kasichana, nimeambiwa nitubu. Uhusiano hakuna tena. Alafu naambiwa nikashikiaka kasichana nikatupilie mbali. Umtupilie mbali kwa mawazo yako, umtupilie mbali kwa moyo wako. Iwe ni pombe na cheza cheza nayo, naambiwa niiwache. Hiyo ndio safari ya kuelekea katika kuzaliwa mara ya pili. Si mchezo, ni nguvu za Mungu na uamuzi wa moyo kupitia kile ambacho unakisikia. Ni simu imekuwa kama miungu. Okay, kama uko kwa simu unaangalia neno, unasoma, una type vitabu, hiyo iko sawa, endelea. Lakini naangalia vikatuni na mambo ya ulimwengu. Yesu anakuambia hiyo si, hauko katika msafara wa kuelekea kuzaliwa mara ya pili. Yesu ananiambia hiyo niachane nayo. Alafu nifanye nini? Nitupilie mbali, niweke mbali. Hiyo ni mawasiliano peke yake. Huwezi poteza masaa 10, masaa 5 kwa simu, alafu nasema niko katika safari ya kuzaliwa mara ya pili. No, no, no. Shetani anakudanganya. Tupilieni mbali.
Tupilieni mbali makosa yenu yote mliyoyatenda,
Tupilieni mbali makosa yenu yote mlioyatenda.
nanyi mpate moyo mpya
Nanyi mupate moyo mpya. Moyo mpya unakuja baada ya toba. Mpaka utupilie mbali makosa yako yote ndio tupewe moyo mpya. Kama nimeshikilia makosa yangu, utapata moyo mpya
na roho mpya.
na roho mpya.
Kwa nini mfe,
Kwa nini mfe,
nyumba ya Israeli?
nyumba ya Israeli? So ile dhambi tumeirithi, Yesu anatuambia tuikiri mbele zake, zile umezitenda tuzikiri mbele zake, tuziwache na tuzitupilie mbali. Alafu anakuambia uamini kwamba Yesu ndio yule mwanakondoo ambaye Mungu alichukua dhambi zako zote, makosa yako yote akaweka juu yake. Ezekieli 53 mstari wa 6. Baada ya kuacha maovu kwa uwezo wa Mungu, baada ya kugeuka kutoka kwa moyo wako, baada ya kubadilisha mawazo yako. Isaia 53 mstari wa 6. Mahali maovu yako yanawekwa. Usizini, umezini, imechukuliwa imewekwa kwa Yesu Kristo. Usiibe, umeiba, imechukuliwa imewekwa kwa Yesu Kristo.
Isaia 53 mstari wa 6. Isaia 53 mstari wa 6. Sisi sote kama kondoo tumepotea,
Sisi sote kama kondoo tumepotea,
kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe,
kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe.
naye Bwana
Naye David, naye Haman, naye Bwana Karo.
aliweka juu yake,
Bwana amechukua maovu yako yote ambayo umetenda, nimetenda kwa kuvunja amri, yote akayachukua akayaweka juu ya Yesu Kristo. Naye
naye Bwana aliweka juu yake maovu yetu sisi sote.
Bwana aliweka juu ya Yesu Kristo maovu yako yote. Maovu yako yote yamewekwa kwa Yesu Kristo. Unabaki bila maovu kaka. Hivyo ndio Mungu anasema. Na hiyo ndio njia ya kuzaliwa kwa Roho Mtakatifu. Lazima uamini maovu yako yote yamewekwa kwa Yesu Kristo. Uamini hapa una maovu kwa sababu yamewekwa kwa Yesu Kristo. Maovu ni yale umetenda. Maovu ni yale umefikiria. Maovu ni yale umehusishwa. Maovu ni yale umechangia, yale umesema. Hayo yote yamechukuliwa kwa Yesu Kristo. Dhambi ni ile umerithi, Yohana 1:29. Yesu anachukua dhambi yako. Yesu anachukua dhambi yangu. Uondolewe katika ukoo wa ibilisi shetani kwa kuamini.
Yohana 1:29.
Yohana 1:29.
Siku iliyofuata Yohana alimuona Yesu akimjia,
Siku iliyofuata Yohana alimuona Yesu akimjia.
akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu
Yohana akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu
aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
aichukuae, anaiondoa dhambi ya ulimwengu. Yohana anakuambia lazima muamini Yesu Kristo. Ili upokee Roho Mtakatifu lazima muamini Yesu Kristo. Wamwamini Yesu Kristo kwa sababu yeye amechukua dhambi yako, ameiondoa kwa moyo wako. Kwa kuamini kwamba dhambi uliyopokea kwa Adam, Yesu ameiondoa. Na unapoamini kwamba imeondoka hapa, kwa imani inaondoka, unaamini, unazaliwa kwa Roho Mtakatifu, kwa kupokea Roho Mtakatifu.
Amen.
Alafu inakuwa wazi, Matthew chapter 1 verse 16 inakuwa fulfill venye Yesu alizaliwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Wewe unazaliwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Unazaliwa kwa Roho Mtakatifu. Unaanza kusikia amani. Unaanza kusikia furaha.
Amen.
Manake mzigo wa dhambi ambao ulikuwa unakupeleka kwa shetani, kitovu chako kimeunganishwa na kitovu cha shetani, na shetani anaelekea jehanamu. Kila sekunde shetani anasongezwa kwa shimo ambalo wewe unavutwa kwa shimo hilo. Imeondolewa. Imeondolewa. Na Yesu anasema ameibeba. Angalia next. Warumi 8. Baada ya Yesu kuchukua dhambi, Mungu alihukumu dhambi zako na zangu kwa mwili wa Yesu Kristo. Mungu akapiga mwili wa Yesu Kristo. Mungu alikuwa anapiga dhambi zako kwa Yesu. Mungu alikuwa anapiga dhambi zangu kwa Yesu. Mungu akimpiga Yesu, ni wewe na mimi tunapata kuponywa ugonjwa wa dhambi. Yesu, dhambi zetu zipigwe mali zimewekwa kwa Yesu. Damu imwagike, ziondolewe. Roho Mtakatifu aingie katika moyo wako. So Yesu akipigwa, inafaa uone dhambi zako zinahukumiwa kwa mwili wa Yesu Kristo. Na uamini zimehukumiwa na una hukumu tena kwa moyo wako. Next.
Warumi 8 mstari wa 3.
Warumi 8 mstari wake ni wa 3.
Kwa maana kile ambacho sheria haikuwa na uwezo wa kufanya,
Kwa maana kile ambacho sheria haikuwa na uwezo wa kufanya,
kama vile ilivyokuwa dhaifu katika mwili,
kama vile sheria ilivyokuwa dhaifu katika mwili,
Mungu kwa kumtuma mwanawe
Mungu kwa kumtuma mwanae
mwenyewe kwa mfano wa mwanadamu,
mwenyewe kwa mfano wa mwili wa mwanadamu,
mwenye mwili ulio wa dhambi,
mwenye mwili wa Yesu Kristo ulio wa dhambi,
na kwa ajili ya dhambi, yeye alihukumu dhambi.
na kwa ajili ya dhambi. Yes, Mungu alihukumu dhambi yako kwa mwili wa Yesu Kristo.
Dhambi zangu na dhambi zako ziliwekwa kwa Yesu, Mungu akazihukumu. Akasema dhambi za fulani na fulani haziko tena kwa sababu Yesu alizibeba na akaamini zimebebwa, na nikazihukumu, akaamini zimehukumiwa. Yesu akamwaga damu akaziosha. Mungu akasema zimekwisha, Yesu akasema zimekwisha, Mungu akazifuta katika vitabu vya matendo. Kwa waamini. Kornelio aliokoka hivi. Ya, nafaa waamini. Mungu alipokuwa anapiga dhambi zako kwa Yesu Kristo, damu ilikuwa inamwagika. Hii damu ilikuwa inamwagika kwa Yesu Kristo, ilikuwa kazi yake ni gani? Naweza kusoma tafadhali?
Yeye alihukumu dhambi katika mwili.
Mungu alihukumu dhambi yako katika mwili wa Yesu Kristo. Damu ikamwagika kwa mwili wa Yesu Kristo. Hama damu ilimwagika. Yesu alipokuwa msalabani alidungwa mkuki katika moyo. Nasoma Yohana 19 mstari wake wa 34. Yesu alidungwa mkuki.
Yohana Mtakatifu 19 mstari wa 34.
Hapa pia kuna sura ya Yohana 5, samahani, Yohana 3 mstari wa 5, au unaweza fungua Yohana 3 mstari wa 5. Alafu one ni nini kinafanyika msalabani. Tafadhali fungua macho yako, Mungu akufungue macho yako ya kiroho. Tukimalizia, Mungu akuokoe.
Amen.
Mungu akuokoe. Sawa, kitabu tunasoma sasa ni Yohana 19 mstari wa 34, lakini kabla tusome Yohana, waweza soma Yohana 3 mstari wa 5.
Yohana 3 mstari wake wa 5. Yesu akamwambia,
Yesu anakuambia, Yesu anakuambia, amini amini nakwambia.
amin amin nakuambia, hakuna mtu yeyote awezaye kuingia ufalme wa Mungu
Yesu anakuambia hakuna mtu yoyote Haman, hakuna mtu yoyote David, hakuna mtu yoyote Karo anayeweza kuingia ufalme wa Mungu
kama hajazaliwa kwa maji na kwa Roho.
kama hajazaliwa kwa maji na kwa Roho. Yesu anaenda msalabani. Kwa maji na kwa Roho. Yesu anaenda msalabani. Naweza soma Yohana 19:34.
Yohana 19:34. Badala yake mmoja wa wale maaskari
Badala yake mmoja wa wale maaskari, Yesu akiwa msalabani, mmoja wa wale maaskari
akamchoma mkuki,
akachukua mkuki alafu akamdunga Yesu Kristo katika moyo wake, hapa kwa ubavu, ikipiga moyo wa Yesu Kristo.
akamchoma mkuki ubavuni,
Akamchoma Yesu Kristo mkuki ubavuni.
na mara
Mara inamaanisha alipodunga tu hapo hapo
pakatoka damu na maji.
pakatoka pwa damu na maji.
Amen.
Damu na maji. Kazi ya damu ni kuosha dhambi ili Roho Mtakatifu azaliwe.
Amen.
Amen.
Kazi ya damu, damu ikitoka kwa Yesu Kristo, dhambi za mwenye dhambi zinaoshwa. Kumbuka Kornelio walisikiza wakaamini, dhambi zao zikaoshwa. Dhambi zilipoondolewa, Roho Mtakatifu anakaa ndani ya moyo huo. So Yesu akidungwa mkuki, damu ikitoka, Yesu anataka uamini kwa damu yake dhambi zako zote zimeondolewa na damu ya Yesu Kristo, ili Roho Mtakatifu aishi yako.
Amen.
Hiyo umezaliwa kwa Roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Damu kazi yake ni kuondoa dhambi. Mathayo 26 mstari wa 28. Yesu anaongea kuhusiana na damu yake. Anakuambia kunywa hichi kikombe. Anakuambia kunywa damu yake upate uzima wa milele kwa kupata ondoleo la dhambi na kubatizwa na Roho Mtakatifu.
Mathayo Mtakatifu 26 mstari wa 28.
Mathayo Mtakatifu 26 mstari wa 28.
Hii ndiyo damu yangu ya agano,
Yesu anasema hii ndiyo damu yangu ya agano,
ile imwagikayo
ile imwagikayo msalabani, ilimwagika pwa. Hiyo damu Yesu anasema hiyo ndiyo damu yangu ya agano. Hiyo ilimwagika msalabani. Hiyo nilipodungwa mkuki, hiyo nilipopigwa msumari, hiyo nilipopigwa mijeledi, hiyo damu imwagikayo
kwa ajili ya
Kwa ajili ya wengi. Ingia katika kundi la hawa wengi,
Kwa ondoleo la dhambi.
kwa ondoleo la dhambi. Yesu anasema damu yake ilimwagika, dhambi zako ziondolewe. Na unapoamini damu yake imemwagika ya Yesu, dhambi zako zikaondolewa, wapata kuzaliwa kwa Roho, wapata Roho Mtakatifu. Halafu inabaki unapaswa uzaliwe kwa maji. Weza rejelea Yohana. Haikutoka damu tu peke yake, ilitoka pia maji. Yohana 19.
Yohana Mtakatifu 19 mstari wa 34. Badala yake mmoja wale maskari akamchoma mkuki ubavuni, na mara pakatoka damu na maji.
Badala yake Na mara pakatoka damu. Pakatoka damu. Damu tumezungumzia inaondoa dhambi, uzaliwe kwa Roho. Alafu pakatoka maji. Maji kazi yake baada ya kuamini Yesu amekuondolea dhambi kwa damu yake, wapokea Roho Mtakatifu, alafu unafaa udhihirishe imani kwa kuzamishwa kwa maji. Inakuwa umezaliwa kwa Roho Mtakatifu na umezaliwa kwa maji. Inakuwa umezaliwa kwa Roho na umezaliwa kwa maji, unafanyika mtoto wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. So acha tuamini. Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, asante kwa kuzungumza nasi kupitia ukoo wa Yesu Kristo kuhusiana na kuzaliwa, akamzaa, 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 akamzaa. Tulipofika 16 Bwana kaleta wazi Bwana kupitia nguvu za Roho Mtakatifu Yesu akazaliwa kupitia Mariamu Bwana. Mungu ikawa unatuonyesha hitaji la baada ya kuzaliwa kwa mwili tunapaswa tuzaliwe kwa Roho Bwana. Mungu ukahakikisha kwamba katika ukoo wa Yesu Kristo, Yesu Kristo ndo wa mwisho kuzaliwa Bwana. Ukafunga ukoo huo Bwana, ukisisitiza kwamba Bwana ukoo wa mwisho wa mwanadamu kuzaliwa, njia ya mwisho wa mwanadamu kuzaliwa ni kuzaliwa kwa Roho. Mungu jitukuze kwa kila nafsi iliyosikia mafundisho yako Bwana haya. Wacha akalete mazao Bwana ya nafsi kuzaliwa mara ya pili Bwana, kakemee kila aina ya uovu, kakemee kila aina ya kutokuamini Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Mungu nenda ukapatiane ishara ya Yona Bwana, nenda ukapatiane Bwana hata ndoto Bwana, nenda ukazungumze neno hili lisibaki hapa Bwana, likazidi kuzungumza ndani ya mioyo ya Haman, David Bwana, Karo Bwana, hata Shadrach Bwana, na hata Joshua na Benjamin na wengine wote Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Nenda ukatende Bwana. Asante kwa yote na hata kwa vyote tumeomba tukiamini. Amen. Sema neema and the grace of our Lord Jesus Christ, and the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Baba yetu
Thou art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Lead us not into temptations, but deliver us from the evil. For thine is the kingdom, the power, and glory, forever. Amen.